Habari za imani katika zuruba. Haleluya! Yesu anamaliza kufundisha mkutano, anaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo, twende ng'ambo nyingine. Mnajua mzee Petro, kwa jina lingine wanamuita Simeon. Haleluya! Mnayo maana Simeon? Simeon ni mtu wa kusitasita. Utaenda kukwaya? Hapana. Unaona mvula leo itanyesha, utaenda kushamba? Hapana. Mtu wa kusitasita. Amena. Lakini kwa wakati huo Petro akawakusanya wenzake, akawaambia, mwalimu anasema tuvuke ng'ambo. Kama vile mnajua, wakatengeneza mtumbu, wakaingia kwenye chombo. Hiyo historia mnaijua. Amen. Walipoingia kwenye chombo, wakaanza safari, wakaanza safari, wakaanza enda. Wakati wanakuwa kwenye bahari, Biblia inasema ya kwamba maji yakachafuka, upepo ukaja, zuruba zikaja, mtumbu ukaanza kuyumbayumba, wanafunzi wakaanza kuogopa. Lakini hapa ambapo tumesoma, maandiko yanashuhudia ya kwamba Yesu alikuwa pamoja nao, lakini alikuwa amelala katika chombo. Haleluya! Wakati analala anatulia, huku wanafunzi wako wanaogopa. Wanafunzi wako wanasema, "Ya, mbona tutakufa?" Ah, wakakumbuka, mbona huyu jamaa iko humu, hajali, hashtuki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakasema hapana, acha tumwamshe, maana tunaweza kuangamia. Wakamwambia Bwana, yani hii hali wewe hauioni kweli? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii hali hauioni kweli ya mateso ni kwamo? Hauoni hii hali bwana yangu ananitesa, bibi yangu ananitesa, kwa nini hauwezi kunijibia Bwana? Haleluya! Imani katika jaribu. Yesu akaamka akawaambia, imani yenu iko wapi? Mbona mnaogopa kitu kidogo sana? Jina la Bwana libarikiwe sana. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo haujaona kwamba yatafanyika. Hiyo ndiyo imani. Haleluya! Usisubirie ushaemea sambaza, niko na imani leo nitakula sambaza. Hiyo siyo imani. Ulikuwa ushakuwa na pesa ya kuinunua. Imani hauna kitu. Unaamka asubuhi unasema, pamoja na hiyo kula nitakula, kuvaa nitavaa, kuzaa nitazaa. Hata kama uko pesa, kuwa na imani. Mkristo ukikosa imani, wewe ni makapi. Ina maana haumwamini yule ambaye unayemtumikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoamka akatuliza ile bahari, bahari ikawa shwari. Nitakupa mambo matano kwenye fundisho na tutakuwa tumemaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, imani haimaanishi kwamba Mungu haiko au zuruba. Tafadhali, zuruba haimaanishi kwamba Mungu hayupo wala Yesu hayupo. Kupitia jaribu haimaanishi ya kwamba hautapata shida mbalimbali, wala kwamba Mungu amekuacha, wala Mungu haiko, wala Mungu haexiste. Amen. Sijui kama tunaelewana. Kwa mwenyeko unaandika, andike, zuruba haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Kuwa na Yesu ndani mwako, nisikilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Kuwa na Yesu ndani mwako haimaanishi ya kwamba hautajaribiwa. Nasikia mnanielewa hapo? Narudilia. Kuwa na Yesu ndani mwako. Yesu anakaa ndani ya maisha yako. Umemwamini Yesu Kristo, haiyamaanisha kwamba hautafanya nini? Hautajaribiwa. Sasa utajiuliza, niko na Yesu kisha nijaribiwa yetu? Ndio, Wako uko na solution, uko na protection. Hatuyashindi majaribu kwa sababu tuna akili, kwa sababu tuna pesa, kwa sababu tunaishi Marekani, kwa sababu unaishi Burundi. Hapana, tunayashinda majaribu kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu zaidi kuliko yale majaribu. Haleluya! Chukua mfano wa wale vijana watatu, nikiwasema tayari umewajua. Haleluya! Walikuwa na Mungu ndani mwao. Walipofika Babeli, kulikuwa desturi ya kuabudu sanamu. Ukisoma Danieli sura ya 3 anzia ule mstari wa kwanza. Haleluya! Nebukadneza aliweza kupanga program, watu wakaanza kuabudu ile sanamu. Haleluya! Wale wa vijana watatu wakakataa, hawawezi kuabudu ile sanamu. Wakati walikataa, washitaka walienda haraka, wakaenda mwambia mfalme. Haleluya! Na ndio hivyo shetani anakalaka na kushtaki. Amena. Wengine wanakimbia kwa mchungaji. Mchungaji, kunaozaona kituza alifanya hivi na hivi. Nani alikuambia uende ushtaki? Nani? Kubya mwenzako nipe kiti nikale, vyako unafichika. Walikimbia wakaenda mwambia mfalme. Yule mtoto wa mwenzako alibeba mimba, unamtangaza wako. Fanya nguvu, usikuwa natoka toka nje, ulikuwa unabakia kwa mtu sawa. Mungu atuhurumie sana. Lakini wale wa vijana walikataa, wataabudu sanamu. Biblia inasema mfalme alipokuja alisema waongeze moto. Mnajua ile story? Amen. Mnajua ile story? Wakaongeza moto. Kenye ninataka kusema hapa, nataka kusema sio kwamba kwa sababu wale wa vijana Meshaki na Shadraki na Abednego walikuwa na Mungu ndani mwao ndio hawakukutanana na jaribu, lakini walibaki na Mungu, na walipotupwa kwenye tanuru la moto, Biblia inashuhudia kwamba walitupwa watu watatu, lakini walipokuwa watu watatu ndani, mfalme alipokuja kuchungulia ndani, Biblia inashuhudia inasema kwamba akaona mtu wa nne iko anaruka pamoja na wale wa vijana. Maana jaribu hata kama iliinuka, Mungu alikuwa ndani mwao, ikawa protection, ikawa solution juu ya ile moto, na ile moto ikazimika. Acha nikwambie ndugu, hata kama uko unapitia jaribu, bado Mungu yupo. Haleluya, bado Mungu yupo. Jaribu ni kawaida, lakini jambo la pili, zuruba ni epreuve au ni alama ya kuonesha kwamba unaendelea mbele. Amen. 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 Nikimuuliza baba yangu hapa, ataniambia wakati alianza hii kanisa alipitia mangapi na mpaka leo anapitia mangapi. Sasa kukuonesha epreuve kama inaendelea mbele, anaweza shuhudia juu hakuanzaka na haba watu. Baba hakuanza na haba watu. Haleluya. Kama unapitia jaribu, jaribu iko inakuandaa kwamba Mungu iko na kusogeza mbele. Kuna wakati unaweza sema vraiment hii jaribu hii ni hata, na wengine wanazofika, banakata tamaa, banakata tamaa. Kulikuwa dada mmoja, badada, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Dada mmoja alikuwa mfupi, sioni mfupi hapa kumzidi yule dada. Haleluya. Huyo dada bagarso walikuwa wanakia kuchumbia mkanisa yao, banamwacha yeye. Ngu yeye ni mfupi. Bwana tusaidie sana. Wengine wakaanza kumcheka, lakini ule Dada alikuwa na Mungu ndani mwake, akabaki mwaminifu. Miaka ikasonga mbele kabisa, watu wakaanza kumcheka bazazi, mpaka wazazi wanaanza kumpush, si uende msoko na wewe pale, tafuta tafuta wenzako pale.